Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mapenzi na mahusiano ya ndoa. Mapenzi si hisia tu, ni msimamo wa akili na moyo. Wengi wanatafuta mtu wa kuwafanya wahisi upweke au wasihisi upweke, lakini wachache hutafuta wa kujenga maisha na wao. Mapenzi si kutuma I love you kila saa na kuonyesha I am here for you hata kimya kikizidi. Mahusiano ni shule ya hisia, uchumba ni mazoezi ya kuvumiliana, ndoa ni uwanja kujifunza kusamehe kabla ya kuumizwa tena. Na maisha ya wawili ni safari ya kuelewana bila kuchoka kuulizana, uko sawa kwa leo? Mapenzi ya kweli huishi pale ambapo hakuna uongo, hofu na mashindano, bali kuna maombi, uaminifu na mawasiliano. Ukimpata anayekuuliza akili kabla ya kukuvua nguo, usimwache. Ukimpata anayekutuliza akili kabla ya kukuvua nguo, usimwache. Ukimpata anayejali ndoto zako kuliko sura yako, mshike kwa mikono miwili. Kama hii imekugusa kwa maana yoyote, iwe kichwani au moyoni, basi naomba uendelee kusikiliza. Pia nataka nikwambie nini maana ya mapenzi. Mapenzi ni hali ya ndani ya moyo inayohusisha hisia za upendo, kujali, uaminifu, heshima na uhitaji kuwa karibu na mtu mwingine kimwili na kihisia. Tofauti na tamaa au ngono pekee, mapenzi ya kweli hujengwa kwenye misingi wa mawasiliano na uaminifu. Kuvumiliana na kujitolea si kwa ajili ya kupata kitu, bali kwa sababu ya thamani ya mtu huyo kwako. Mapenzi ni kuchagua mtu yule yule kila siku, hata katika hali ngumu, wewe utakabaki naye na kuendelea kuwa naye. Najua uliumizwa, lakini siwezi kudanganya. Bado moyo wa mtu au moyo wangu unakutafuta wewe kama mpenzi wangu. Najua siwezi kukupa dunia, lakini naweza kukupa moyo wangu. Upendo wangu na mapenzi yangu, naweza pia kukupa ahadi yangu ya kuwa mwaminifu kwako na kwangu. Na kushikilia penzi hili muda wote utakaponiruhusu, milele na daima. Maishani kumbuka daima wale waliokutendea mema, kwa sababu tunaishi kwenye dunia iliyojaa unafiki na wivu. Ikibainika kumpata mtu ambaye yuko nawe kila wakati, mshike vizuri, maana kizazi cha sasa kinafikiria maslahi yao zaidi. Kumbuka daima wale waliokunyoshea mikono ulipokuwa kwenye nyakati ngumu, wale waliokuwa tayari kuhatarisha maisha yako au maisha yao kukusaidia. Usisahau hilo kamwe, maana upendo wa aina hiyo umekuwa adimu sana siku hizi. Basi tuendelee kutafakari, tuendelee kufikiria. Haya ni masuala ya mahusiano. Mahusiano ndani yake kuna mambo mengi ya kujifunza, na si kila jambo linaweza likawa gumu au baya. Basi kwa leo naomba niishie hapa, ila usisahau kusubscribe page yangu kuendelea kujifunza zaidi na zaidi.